Yoshua ni 20. Wacheni tuombe kwa ajili ya neno na kunakutendewa. Baba, na ni katika jina la Yesu, ni wakati mwingine wa neno lako. Mungu Baba, nitumie tu Jehova kama chombo chako. Watoto wako wakionywa wakasikia, wakifundishwa wasikie. Baba, wakibarikiwa wabarikike. Sifa zote ni kwa upande wako. Sisi wana wako tunahitaji tu baraka peke yake, na ni katika jina la Yesu Baba twaomba hata kuamini, amen. Yoshua ni 20 mstari wa kwanza na mstari mpaka mstari wa 5, na nitasoma. Ningĩ Jehova akĩaria Joshua akĩmwĩra atĩrĩ, aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre atĩrĩ, mũthurei matũũra marĩa ndamwĩrire ũhoro wamo ngĩaria na Musa, mũmatue ma kũũrĩrwo. Ati naye Jehova na akaongea na Yoshua wakati alikuwa anaongea na Musa, na akamwambia achague ile mji watu watakuwa natorokea. Haleluya! Watu wengi sana kuingia Nairobi wanaingianga kama wamepotea ushago. Unapata kwao kulikuwa na njaa kubwa sana. Unapata kwao walifanya kitu akatorokea Nairobi. Unapata kwao kulikuwa kumemkataa na akapata mahali ya kutorokea. Jehova akamwambia Yoshua, akamwambia Musa, enda waambie Yoshua, wale wana wa Israeli watafuta mji wa kutorokea. Wewe ulikuja Nairobi na njia gani? Pengine ulikuwa umetoroka kwenyu, pengine ulitoroka kwa Bwana, pengine ulikataa kazi huko ushago, pengine ulienda kwa anti yako ukaiba ukatoroka. Wewe ndio unajua penye ulitoroka. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema hiyo kitu nakumbuka kuna mji nilitoroka sababu ya jambo fulani. Na Jehova akaongea na Yoshua akamwambia tafuta ile mji utatorokea. Ndio napata watu wengine hapa anakaa Mukuru kwa Reuben, sababu huko ni kutorokea itorokea. Unapata watu wengine hapa anakaa Kiagishiri, huko ni kutoroka ametorokea. Unapata watu wengine anakaa huko Simolatewa Mombasa, sababu huko ni kutoroka ametorokea. Naye Jehova akamwambia Yoshua, akamwambia Musa, ambia Yoshua atafuta ile mji watu watakuwa natorokea. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hapa wasaikaa maisha ya ghetto. Yes, maisha ya ghetto. Hata mimi mchungaji na usiulize ni wapi. Huko ulikuwa umetorokea kufanya nini? Na unajua wakati umekuwa na mji wa kutorokea, lazima kukuwa na jambo natendeka mahala pale. Unaweza pata mtu ametorokea mahala pale sababu yeye mwenyewe kuna ile shida imemsukuma, kuna jambo imetendeka kwa maisha yake ndiyo atorokee mahala pale. Nayo ile mji Jehova alikuwa anaambia Yoshua, wana wa Israeli wachaguliwe ya kutorokea, ni wakifanya nini? Sababu ukitoroka lazima ukuwe na jambo ulifanya, aidha uliua, aidha uliiba, aidha ulitoka kwa Bwana na mali yake yote. Haleluya. Kwa maana kuna wengine hapa wametoka kwa Bwana sawa mpaka na pusi. Pusi ikifika kwa barabara ikapotea. Bwana asifiwe. Naye Jehova akamwambia Yoshua, enda ambia wana wa Israeli wachague ile mji watakuwa natorokea. Number 2. Number 3. Nigetha mũragani ũrĩa ũraganĩte mũndũ ona ũrĩkũ na ũndũ wa kũhĩtia na atecirĩtie gwĩka ũguo orĩre kuo. Asifiwe Bwana. Ni wale watu wauaji. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wanatafutiwa mji wa kutorokea. Ndio napata wale watu wauaji wanakaa ile mji Jehova amekataa. Wale waovu wanakaa ile mji Jehova anakataa. Asifiwe Bwana. Ni ngumu sana usikie mtu ni mbaya na anakaa Muthaiga. Ni ngumu sana usikie mtu ni mbaya anakaa Lavington. Lakini wale ni wale watu Jehova amechagua wa kukaa na huko Kiagishiri, wa kukaa na huko Kiamaiko, wa kukaa na huko Kayole, huko kwa mto, huko Bondo, wale watu ambao wanakaa huko Kibera. Haleluya. Jehova akasema atatafutia hawa watu ile mji watatorokea wakati wameua.
Ushaiua? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Yes, ushaiua ni swali nimekuuliza. Ni Jehova anaongea hapa na alikuwa anaongea na Musa akamwambia Yoshua atafutie mji ile wale watu watakuwa wanatokea wakati ameua. Bwana Yesu asifiwe. Nigetha mũragani ũrĩa ũraganĩte mũndũ ona ũrĩkũ na ũndũ wa kũhĩtia na atecirĩtie gwĩka ũguo areke orĩre kuo, namo magĩtuĩke manyu ma kũũrĩrwo nĩ ũndũ wa mwĩrĩhĩria wa thakame ĩrĩa ĩitĩtwo. Ati hiyo miji itakuwa wale watu wanatokea mahala pale wenye wamemwaga damu. Ndio nasikia huyo mtu aliua mtu kwao akatorokea Gitare Marigu. Huyo mtu aliua mtu kwao akatorokea Simulatoa Mombasa. Huyo mtu aliua mtu kwao akatorokea huko Githurai huko Kiangishiri. Huyo mtu aliua mtu kwao akatorokea huko Kiang'ombe. Kwa nini? Hata wakati wa Musa kuna ile mji watu walikuwa wanatorokea wakati wamemwaga damu. Je, sababu wewe umemwaga damu mingi sana maombezi, mbona hujatoroka? Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio napata wale watu wako na shida sana ya maombezi, wanaomba mambo vibaya, wanakaa estate baya baya. Haleluya. Ndio napata wale watu wanapiga watu vita sana ya kiroho, wameua watu kiroho, wamemwaga damu kiroho, wanakaa estate ile baya sana. Ni gumu sana usikie mtu akikwambia ati mimi nakaaga Lavington na anaomba vibaya. It's very rare. Ni ngumu sana usikie mtu akikwambia mimi nakaa huko Mushroom na yeye mwenyewe anaomba maombi mabaya. Lakini wale watu wanaomba maombi mabaya, wale watu wanaenda mpaka mlima wa saba, ukimuuliza swali anakuambia mimi nakaa Kayole. Haleluya. Sababu ile mji ni mji wa kutokea wale watu wamemwaga damu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Unamuuliza dada, nimeona uko kwa mlima kwa siku tatu, umetoka wapi? Anakuambia nimetoka Githurai 45. Na unajua Githurai 45 unapata mahala pale hata watu wako na redio, lakini redio inasika Kiislamu. Na ikisika Kiislamu inafika mpaka KTZ. Sababu wale watu wote ni wakora. Ati Jehova akachagua miji ya wale watu kutorokea. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo hata kunafaa kukuwe na miji ya wale watu wanaua, wanapiga watu wengine vita za kiroho. Hao wanakaa wapi? Acha kusema watu wanakaa Moyoko. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuchukia watu wa Moyoko. Lakini Jehova akaambia Musa, ongea na Yoshua, wape miji ya wale watu wamemwaga damu. Haleluya. Wape miji ya wale watu wanajificha, watokee ile miji kwa sababu wamemwaga damu. Je, wewe umeua wangapi kiroho? Utafutiwe mji wa kukaa, utafutiwe mji ukae kwa Kiandutu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio mimi, ni neno la Mungu nasema. Oh. Number 4. Nake mũragani ũcio orĩre itũũra rĩmwe rĩa matũũra macio, akarũgame itonyero-inĩ rĩa kĩhingo gĩa itũũra rĩu, acoke aumbũre ũhoro ũrĩa enaguo, akĩiguagwo nĩ athuri a itũũra rĩu, na mamũtonyie kũu marĩ itũũra-inĩ, mamũhe na gĩikaro atũranie nao kuo. We ati sasa wewe mwenyewe utorokee pale Kiangishiri ama huko Kiandutu, upate wale wasee wa ile mji, uambie mimi kutokea hapa ni kuua, nilikuwa nimeua. Haleluya. My friend, utachomwa. Asifiwe Bwana. Kwa maana naye Jehova akamwambia Musa, ambia Yoshua wale watu watafutiwe mji wa kutorokea wakati wamemwaga damu, na akifika ule mji waambie wasee wa ile mji ile kazi wamefanya. Haleluya. Hapa hata kama umeokoka ama hujaokoka hawezi shuhudia, sababu kianzia kusema ati sijui Mimi niliua ndio niko mahala hapa, watakuua mapema sana. Atuambia hapana, mimi nimeua ndio imetokea huku hii mchi. Kwa maana Biblia imesema namna gani?